Oh yeah. Okay, kitu ya kwanza ni Gaucho, Ghetto President, mwanasoja wa Raila. Nataka kushukuru Baba Raila Odinga kwa kunisaidia. Kesi zangu zote ilikuwa withdraw on Friday. Baba ni mtu ukisimama na yeye hawezi kukuacha. Mi baba akiniambia vile, mimi naamini baba na nitamfuata vile Wakristo wanaamini Yesu, hivyo ndio mimi naamini baba. Vile Waislamu wanaamini Muhammad, hivyo ndio naamini baba. Baba hawezi kukuacha kama wewe ni mwanasoja wake. Atakufa na yeye kwa koti, atasimama na yeye kwa mali popote. Na that's why naambia vijana, mnafaa msupport Baba Raila Odinga na Mama Ida, wawezi kukuacha kama we ni mtu truthful, we ni mtu loyal na wewe ni mtu genuine. Baba Raila Odinga na Mama Ida Odinga wawezi kukuacha, na Odinga wawezi. Na that's why mimi baba akiniambia niruke na ruka. Baba akiniambia Gaucho fanya nafanya, siulizi swali, kwa sababu yeye ndiye amefanya. Watu waliniambia simu imetoka ya kwamba hiyo case ikuwe withdraw na kesi zote zangu za maandamano iliwachwa. Na mimi nashukuru Baba Raila Odinga na nashukuru mama yangu Mama Ida Odinga. Mambo ingine ambayo nataka kuongelelea ni story ambayo sasa watu wetu wanapiga governors watatu wale wali attend Prince Indah wedding. Huyo ni Ochilo Ayacko, Gladys Wanga na James Orengo. Mimi nataka kuambia watu wetu, mnafaa msupport kitu Gladys Wanga na James Orengo na Ochilo Ayacko walifanya, mtu nafaa tu support. Ile inafaa tuwaombe ya kwamba wafanye kwa wale musicians, hata wale wanakuja upcoming, kwa sababu hao musicians kutoka Central wakina Samidoh, nani Dhimati, Teo City walikuwa naimba wimbo kubwa sana kuliko wakina Prince Indah, kuliko wakina Princess Jully, kuliko wakina nani Atomi Sifa na nani. Ni vile viongozi wao wamekuanga wakisimama na hao wakiwasupport. So kama viongozi wetu wanaweza kuja kusupport musicians zetu, na pia mtu kama Prince Indah ni mtu ametoka kutoka chini na Mwenyezi Mungu amemuinua, tuna support kitu viongozi wetu walifanya. Na mimi nawaomba tu kesho Emma Jalamo tu wa support Emma Jalamo, Atomi Sifa, Gladys Wanga amefanya vizuri pia, ameandika nani kwa county, Onyipa Pajei, ambayo pia nafaa asapotiwe sana. Kumbe mtalipiga wimbo mzuri za Raila Odinga kama Onyipa Pajei na nani na Emma Jalamo. Hao ndio watu wameshaimba baba, apart from Owino Misiani. Hao ndio watu wawili wameimba baba mzuri. So mimi naomba ya kwamba wakina Jakadala, akina Odongo Swag, akina au musicians kama wakina nani bado entertainers kama wakina Eric Omondi, akina nani, akina Khaligraph Jones, akina nani, akina Willy Paul. Naomba watu wetu na viongozi wetu msupport au musicians, kwa sababu wakina TDT, antonga T, T, TDSG what, TD dat G TD dat, au ni musicians wetu ambayo viongozi wetu wanafaa wa support, na watu wetu kama jamii pia wanafaa wa support music yao, kwa sababu wanainua jamii, wanafanya jamii ikue juu, wanafanya jina yetu ikue juu. Si eti sisi tuna support tu wimbo za watu wengine, talent ya watu wengine, na watu wetu tunaacha. So mimi na support Gladys Wanga na Ochilo Ayacko kitu walifanya, na viongozi wengine wanafaa waige kuenda functions za watu wetu kwa support. Unaona? So juu sisi wote hatuwezi kuwa kwa zile watu wote hawezi kuwa MPs na nini, lazima tukue na entertainers. So lazima tufai kukuwa na uwivu eti sijui Orengo alienda kwa nini ya Prince Indah, my friend, sijui Gladys alienda, sijui Ochilo alienda. Lazima wainue na kuenda hapo ni kupea hao watu motisha na morali ya kwamba hata viongozi wetu wanafurahia. Wakina Obinna ni watu wanafaa wasapotiwe na tusupport nini yao, unaona? So mimi kwa upande yangu na support kitu Orengo walifanya na kina Gladys Wanga. Nikirudi hii story ya siasa ya county na kupiga Orengo ya kwamba oh, sijui gavana gani hafanyi kazi, gavana gani hafanyi kazi. Hii story ya Orengo na kwa wale wamebaki sasa kwa hii generation nyingine ile ya kina baba huko ni Orengo. Ukitoka kwa Orengo unarudi Ochilo Ayacko. Unaona? Hao ndio veteran ambao wamekuwa. Hata kama wengine wanawapinga, Orengo wamechangia sana katika siasa ya nchi hii. Orengo ana deserve pia respect yake. Orengo na baba hufai kuingilia mambo yao sana, kwa sababu Orengo na baba wanajuana. Unakumbuka wakati ya BBI, Orengo alipinga BBI kwa sababu alitaka pia Luo community wapewe the same Constituency kama watu wengine ili tupate development, to catch up na hao wengine. Wale wengine walipinga Orengo wakati walikuwa wanazungumza na Otiende Amollo, wengine waliagree na yeye. Ni vile tu Orengo anasema mind yake, anasema mpaka mbele yao. Wengine wanapinga tu hizi vitu chini ya maji, hawataki kusema kama Orengo mbele yao. Unaona, mimi na support broad based government, but mtu kama Orengo ana deserve respect yake. Mtu kama Ochilo Ayacko ana deserve respect yake kwa sababu hao pia ni senior sahi. Ukitoka kwa Ochilo Ayacko ni the late Otieno Kajwang. Ukitoka kwa Otieno Kajwang sasa unarudi kwa kina Mbadi, Gladys Wanga na Amilo Gesa Gesa. Hao ni watu wana deserve respect yao. Hata kama sisi tunajifanya sisi ni vijana, tunajua siasa ama tunakuja, tuna deserve to respect hao watu. Ukiangalia debate sahi in parliament, ukompare wakina James Orengo, Wamalwa kijana, Martin Shikuku, angalia debate, ilikuwa debate serious. Hao wengine sasa wanafanya tu kipindi, hakuna debate. Unaona, na walikuwa wamesimama, si ilikuwa lazima walipwe ndio waongee. Walikuwa wamesimama. Ukitoka hapo unarudi kwa generation ya kina Ochilo, bado debate ilikuwa, wakina Ochilo walikuwa wanachangia parliament, wengine walichaguliwa ni mabubu, ni kushinda tu kusema nani afanye kazi, nani afanye kazi, nani. Na yeye mwenyewe parliament vile aliingia aongei. Kama Eric Musika anaenda kukojoa ama kukunia kwa parliament, ndio CCTV na Musika akienda kukojoa. My friend, mimi nasema ya kwamba ukitaka kiti Siaya, Migori, Kisumu, Homa Bay, ngoja 2027. Na baba Raila Odinga hakukuwa mjinga kupea hao watu ticket. Baba alikuwa na sababu yake ya kupea Gladys Wanga ticket na kupea Orengo ticket na kupea Ochilo ticket kwa sababu ya loyalty. Baba anaangalia loyalty, anajua hao watu, anajua sababu ya kuwapea ticket. So mimi nasema ya kwamba nyinyi mnaweza kuwa mnapiga nduru, oh, nini, baba anajua. Baba akikataa mtu ana sababu yake ya kumkataa. Ukiona baba alikubali kupea Orengo ticket, kupea Gladys ticket, kupea Ochilo ticket. Mimi hao watu wote mtu nasema niko close naye sana ni Orengo. Wanga naweza kaa naye aniambie mambo mawili watatu. Ochilo ni anko yangu, naweza ongea naye juu. Mtu anakaa na mimi anaweza niambia vitu zingine kwa siasa, kuni advice ni watu wawili, ni Junet Mohamed na huyo James Orengo. Kutoka hapo ni baba. Baba ndiye ananipeanga mambo mingi. So mimi nataka niwaambie ya kwamba please wacheni siasa duni na kupiga siasa. Sasa ndio watu wamemaliza miaka mbili mbili kwa ofisi, mwapee time wafanye kazi, but sisi tuna support vile baba amesema, tunafuata. So mimi naomba vijana wenzetu na wale wana nini, please peni hao watu times, James Orengo, Gladys Wanga, Anyang' Nyong'o na hao wengine wafanye kazi. Iko time ya siasa itafika, watu watafanya siasa. Mimi naomba watu wetu mupee hao watu time na heshima zao. Asanteni na Mungu awabariki.